Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Ebana, umepata nafasi ya kuzishuhudia dakika 90 za CCM Kirumba. Geita Gold akiwa uwanja wa nyumbani, Simba Sports mkiwa ni wageni kwenye mchezo huu. Licha ya kuwa mchezo uliopita Simba Sports yeye alikuwa ni mwenyeji wa uwanja wa CCM Kirumba. Wapi ambapo Geita Gold alifanikiwa kumuuliza maswali magumu zaidi Simba Sports, licha ya kuwa mmeondoka na alama tatu, lakini kwa dakika za jioni kabisa.
Kwanza kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Alafu mechi ya Simba na hizi timu nyinginezo hajawahi kuwa mechi rahisi. Simba sasa hivi ana wakati mgumu sana. Yaani viongozi pamoja na wachezaji inabidi tupambane pamoja na mashabiki. Hii vita ni kubwa, lakini naamini tutafanikiwa. Simba na Geita Gold, Geita Gold walikuja na plani yao na walifanikiwa, lakini sema siku zote mkubwa ni mkubwa tu.
Unazungumzia kuhusu tumetoka tena kucheza mpira tumeingia kwenye vita. Kuna vita ambayo Simba Sports inapigana licha ya kuwa sisi tunazishuhudia kabumbu likisakatwa ndani ya dakika 90. Vita hiyo ni vita gani ambayo wewe mwenzetu unaizungumzia? Sisi wasikilizaji na watazamaji hatuelewi kila unachokizungumza.
Najua hautanielewa katika hili ninachokiongea. Vita nazungumzia Simba anapokutana na timu yoyote, sio Geita Gold, yani timu yoyote ya ligi kuu, mechi haijawahi kuwa rahisi. Nje ya uwanja kuna mambo mengi yanaendelea, lakini kwa sababu na sisi tumejipanga tutapambana nayo.
Ugumu wa ligi unaendelea kuonekana. Unadhani timu ambazo mnakabiliana nazo kutafuta alama tatu ni wapi zinafanikiwa kuidhibiti Simba kiasi cha kwamba magoli ya mapema yanakosekana, licha ya kwamba inawapa pressure wachezaji, mashabiki pamoja na benchi la ufundi kuona inapambana vipi kabla dakika 90 kukamilika wawe tayari wameshapata matokeo ambayo yanawezesha wao kuondoka na alama tatu?
Kumbuka ligi ni ngumu. Afu ligi yetu ni nzuri sana, sema marefa wanataka kuharibu ligi yetu. Hivi vilabu vidogo tunavidharau, lakini vinacheza mpira mzuri sana. Kama marefa watachezesha mpira wa haki. Sio kumwangalia Simba, sio kumwangalia Yanga, sio kumwangalia Azam. Yeyote anayeingia uwanjani anataka pointi 3. Huyu tuliocheza naye leo alikuwa anahitaji pointi 3. Sema kwa sababu sisi ni wazoefu na ni wakubwa tumemzidi, lakini naye pia alikuwa anahitaji pointi 3, ndio maana amecheza mpira namna hii.
Jana mtani amecheza, lakini katika gepu ambalo hivi sasa amekuacha umeshazipunguza alama, umeondoka na alama tatu leo 33, yeye anabaki pale na alama zake tofauti ya alama 7. Yeye kakamilisha 15, umebakiza wewe kipolo kimoja. Unahisi ligi hii bado inaendelea kuwa ni rahisi kwa upande wenu kuona kwamba kuna nafasi na uwezekano wa Simba Sports kubeba kombe au kutoa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara?
Nafasi ya ubingwa siwezi kusema eti nikate tamaa. Bado kabisa, yani kama ni marathon ndio inaanza. Yani bado.